Sema kwamba yani kwamba
Novemba 16 mwaka 2021, hii ni Global TV Online. Mimi ni Kisa Daniel, ambapo hii leo pia tumefika katika Mahakama Kuu, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kuja kuendelea kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kumbuke kwamba hawa wanakabiliwa na shauri namba 16 la mwaka 2021, shauri la uhujumu uchumi ambapo ndani yake yanatajwa yamo makosa ya ugaidi. Hii leo Jaji Joachim Tiganga ambaye yeye ndiye anayeongoza shauri hili ameahirisha kesi hii. Jaji ameeleza kwamba ameamua kuahirisha kesi hii kwa sababu alitarajiwa leo kutoa uamuzi dhidi ya pingamizi ambalo lilitolewa na upande wa utetezi. Tukumbuke kwamba jana upande wa utetezi waliibua hoja ambazo walikuwa wakiomba mahakama iache au isiruhusu kuendelea kusikilizwa kwa ushahidi wa shahidi wa pili upande wa jamhuri katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, wakati upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando, wao wakiitaka mahakama kuendelea kumsikiliza shahidi na kuto kuzichukua hoja ambazo zimetolewa na upande wa utetezi. Sasa hii leo jaji amesema kutokana na wingi wa hoja ambazo zilitolewa jana katika malumbano ya hoja kati ya pande hizo mbili, hajamaliza kuandika uamuzi wake, hivyo akaomba ahirisho la kesi hili mpaka siku ya kesho ambapo anatarajiwa kuja kutoa maamuzi kamili ya hicho ambacho upande wa utetezi wanaoongozwa na wakili Peter Kibatala kuhusu shauri hili. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera ipo Dennis Mtima, nikusihi sana endelea kukaa karibu nasi, kuna mengi sana ambayo utaendelea kuyapata kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Katiba mpya tu sisi kama Hichilema wa Zambia. Wewe ni kama Hichilema wa Zambia.
Ikasi mikazo au mizuka?
Mizuka.
Ikasi mikazo au mizuka?
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.